Mwaka mmoja uliopita wakati kama huu kulitokea shambulizi katika kambi ya jeshi la Kenya huko el-Adde, Somalia, ambapo zaidi ya wanajeshi 100 waliuawa na wapiganaji wa Al Shabaab. Vivyo hivyo kumetukia shambulizi jingine huko Somalia na wanajeshi kadhaa wamefariki. Maswali mengi yameibuka sasa kuhusu namna jeshi la Kenya linavyojilinda hata likiwa ugenini. Mwanahabari mpekuzi Dennis Onsarigo na maelezo kamili.
Kwa mara nyingine majonzi yametanda katika familia za wanajeshi waliofia Somalia katika kipindi cha miaka 6 ambapo jeshi la Kenya limekuwa Somalia kupambana na wapiganaji wa Al Shabaab. Jaribio la hivi punde limesababisha vifo vya zaidi ya wanajeshi 50 katika makabiliano yaliyoanza usiku. Wapiganaji wa Al Shabaab waliingiza magari yao mawili yaliyokuwa na mabomu katika kambi la kijeshi la Kenya huko Kulibio, eneo la Juba, katika shambulizi kama lile la el-Adde mwaka mmoja uliopita. Mamia ya wapiganaji wa Al Shabaab walivamia kambi la el-Adde alfajiri na kuua zaidi ya wanajeshi 150, hiyo ikiwa idadi kubwa ya wanajeshi wa Kenya kufariki katika nchi za kigeni. Idara ya jeshi imepuuzilia mbali hoja kuwa kulikuwa shambulizi baya dhidi ya jeshi la Kenya na kudai kuwa ni wanajeshi 9 tu waliouawa, jambo linaloibua maswali kuhusu usalama wa wanajeshi wa Kenya ambao wako nchini Somalia.
It does require more than troops on the ground. And as I said, even the troops who are on the ground at the moment, they are sitting ducks. They are all in camps. They are protecting towns.
Wachambuzi wa siasa na masuala ya usalama wanasema juhudi za kulinda amani Somalia hazijazingatia raia wa Somalia waliotakiwa kushughulikiwa.
22,000 strong AMISOM peacekeeping force, combined with almost 15,000 Somali Army forces, failed to defeat a village boys between 5,000 to 7,000.
Nchini Kenya kuna kimya kikubwa kutoka kwa serikali licha ya maswali mengi kuibuka kuhusu hasara ambayo Kenya imepata tangu watume wanajeshi wake Somalia. Siku chache baada ya shambulio la el-Adde, serikali iliahidi kuanzisha uchunguzi kuhusu shambulizi hilo, ila hadi sasa imesalia kuwa hadithi tu.
I have constituted a board of inquiry, which is already at the moment in el-Adde.
Inavyoonekana ni kuwa vyombo vya usalama bado havijasoma, na ndiyo sababu tukio sawa na hilo limetokea mwaka mmoja baadaye. Wakati magaidi walishambulia jumba la biashara la Westgate mwaka 2013, serikali ilitangaza kuwa itafanya uchunguzi na hata kubuni jopo, ila ilisalia kuwa ahadi tu. Jeshi la Kenya kwa siku nyingine limekuwa likisifiwa kuhusu mfumo wake wa ujasusi, lakini haijulikani ni kwa sababu gani shambulizi kama hili lilitendeka. Wakati wa shambulizi la el-Adde, picha za matukio ya el-Adde zilionyesha namna kambi hiyo ya jeshi la Kenya halikuwa limejipanga kwa dharura yoyote. Kamanda wa jeshi alikamatwa akiwa hai na kundi zima la wanajeshi likajipata mikononi mwa adui. Shambulizi la mwaka huu dhidi ya wanajeshi wa Kenya linaonyesha jinsi jeshi la Kenya halijajiwekea ulinzi hata linapojaribu kuwalinda raia wa Somalia.
Confusing people that Somalis don't like the Kenya troops. That's not true. There are some Somalis who don't like the Kenya troops, and there are some Somalis who welcome the Somali troops. It's all clannish and tribal. When the Kenya troops went into Somalia, it just happened that there were some chaps who were in control, and therefore the belief against those opposed to those guys in control was that these guys were coming to support that administration which they did not support. And that lingers on up to today.
Kufikia sasa idadi kamili ya waliofariki haijulikani, ila jeshi la Kenya limedai kuwa ni wanajeshi 9 tu ambao waliuawa. Dennis Onsarigo, KTN Leo.